Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana TARO ambao wanashirikiana na SIDEA katika kufanya maboresho, kutoa maoni yao na mapendekezo kuhusiana na maboresho ya sheria pamoja na kanuni ambazo zinasimamia masuala ya sanaa katika nchi yetu. Cha muhimu kabisa ambacho nimejifunza ni kwamba wadau wa sanaa wamekuwa wakiguswa na sheria ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tuna sheria ya kuundwa kwa Baraza la Sanaa la Taifa namba 23 ya mwaka 1984, lakini baadaye ikaja ikafanyiwa marekebisho mwaka 2019. Lakini kutokana na hizo sheria zikawa zimeundwa kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 ambazo ndo tunazitumia mpaka hivi sasa. Lakini tumeshukuru sana kutokana na TARO kuliona hili hapa kwa ajili ya kufanya maboresho. Lakini pia sisi tulishaanza mchakato wa kufanya maboresho ya kanuni zetu ili kusudi basi ziwe rafiki kwa shughuli za sanaa pamoja na wasanii. Maboresho ya kanuni, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekaa na kuweza kutoa maoni yetu kwa jinsi ambavyo tunaona, na maoni yamezingatia haya mambo yote ambayo tumezungumza hapo ndani kwamba tunajali artistic freedom. Unajua kazi ya sanaa, shughuli ya sanaa inahusisha creativity au ubunifu, na ubunifu hautakiwi kubanwa. Jambo la ubunifu ni mtu anabuni kitu chake kichwani, alafu ule ubunifu basi anauhamishia kwenye shughuli ya sanaa. Kama ni kwenye kuchora, atachora kitu fulani ambacho kinawasilisha ujumbe fulani. Kama ni mwimbaji basi ataandika mashairi, ataimba kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Basi sisi hatutaki kubana, tunataka wasanii wawe huru kufanya shughuli zao, wawe huru kutunga kazi zao, kuandaa kazi zao, ili basi sanaa yetu iweze kuendelea na sisi vile vile tuweze kuendana na dunia jinsi inavyotaka. Lakini pia tunawashukuru wadau wetu kwa sababu wamekuwa watu wa kutukumbusha mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuzingatie, kwa sababu wao ndo wako kwenye field hasa ya sanaa na wao ndo wako kwenye kwa sababu wao pia ni wasanii, lakini wao ni wadau wa sanaa. Kwa hiyo mambo ambayo wanatushauri tunakuwa tunayapokea na kuyafanyia kazi kwa kadri ambavyo tunaweza. Kwa hiyo jambo ambalo wamelileta ni limekuwa zuri kwa sababu sisi pia tumeshaliona na tulishaanza utekelezaji wake kwa kuweza kufanya maboresho ya kanuni zetu. Kwa hiyo kanuni zetu ziko katika hatua ya uboreshaji na kuna timu maalum ambayo inaendelea kucompile maoni mbalimbali, na maoni yatachukuliwa kutoka sehemu mbalimbali kwa wasanii na wadau wa sanaa kusudi basi tuweze kupata kitu ambacho kitaleta manufaa kwa sekta ya sanaa kwa ujumla hapa nchini Tanzania.
Na labda kwa msanii ambaye anakuwa hajasajiliwa kama BASATA fahamiki tena akatoa kazi yake labda ikawa nje ya maadili na akachukuliwa labda hatua na serikali, labda akafungwa kama hivi tulivyosikia ndani kuna mtu amefungwa kwa ajili ya kazi yake. Nyie kama BASATA mnachukua hatua gani juu ya hilo?
Kwanza nipende kusema kwamba ili ufanye shughuli za sanaa, ni kweli kabisa kanuni zetu na sheria zinahitaji kwamba msanii awe amesajiliwa. Na ili uwe msanii lazima uwe unafanya kazi za sanaa. Kwa hiyo kama unafanya kazi za sanaa na hujasajiliwa, maana yake ni kwamba baraza halikutambui kwamba wewe ni msanii. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kwamba bado sisi hatujakutambua kama msanii, lakini umefanya kazi za sanaa. Kwa hiyo tunachukua jukumu la kukuita na kukushauri kwamba bwana, unatakiwa ufuate 1 2 3. Kuna kanuni na sheria ambazo zinaongoza mambo ya sanaa, kwa hiyo unatakiwa uzifuate ili uweze kufanya mambo yako ya sanaa. Lakini pia kwa ajili ya kurasimisha kazi zako na uweze kutambulika na kufanya kazi vizuri, unatakiwa kufanya usajili Baraza la Sanaa la Taifa.
Na kwa msanii ambaye ni chipukizi labda hajui vitu vya kufanya, hatua za kufuata, unamshauri nini au unamueleza nini?
Tuko katika kampeni ambayo ni ya kuwaelimisha wasanii na wadau wa sanaa kusudi waweze kujisajili katika mfumo wetu wa kidigitali wa kujisajili ambao unaitwa mfumo wa wadau wa sanaa au Artist Management Information System, ambao msanii popote pale alipo anaweza kaingia katika mfumo na kuweka taarifa zake kusudi aweze kujirasimisha. Na mtu msanii au mdau wa sanaa atakapojirasimisha na kutambulika na Baraza la Sanaa la Taifa, cha kwanza kabisa kwamba serikali inakuwa na takwimu za wasanii na wadau wa sanaa ambao wapo. Kwa hiyo wakihitaji huduma mbalimbali wanakuwa wanaweza wakazipata. Kwa mfano, wakihitaji msaada wa sheria wanaweza wakaupata. Kuna wanasheria hapa ambao wapo kwa ajili ya wasanii na wadau wa sanaa kuwasaidia bure wale wote ambao wamesajiliwa. Lakini vile vile wakihitaji msaada wa ushauri wa kitaalam kuhusiana na mambo ya sanaa, kuna maafisa sanaa ambao wana fani mbalimbali za sanaa ambazo zinapatikana hapa. Lakini pia wakihitaji kuunganishwa na wadau mbalimbali kusudi waweze kupata udhamini wa shughuli zao wanazofanya, Baraza la Sanaa la Taifa linachukua hilo jukumu la kuwatambulisha.
Labda niongeze la mwisho swali.
Ndio.
Kuna wasanii wengi ambao huwa wanasaini mikataba tofauti tofauti au wanaingia kwenye lebo tofauti tofauti, wanasaini mikataba huku wakiwa hawana wanasheria, lakini wanakuwa tayari washajisajili huko ndani ya BASATA. Je, msanii ambaye hana elimu hii, nyie kama BASATA msanii anapokuja kujisajili huwa mnamshauri kuhusiana na kuwa na mwanasheria au nyie huwa mnatoa elimu gani kwa wasanii?
Kila msanii anapokuja kujisajili huwa tunamwelimisha kwamba bana, faida za kujisajili ni 1, 2, 3, mojawapo ikiwa ni hiyo ya kupata msaada wowote wa kisheria. Kama unaingia mkataba wote na kampuni kufanya nayo kazi, unahitaji msaada wa kusomewa au wa kutafsiriwa ule mkataba, kitu gani kimeandikwa mle, basi utauleta hapa, mwanasheria atakusaidia bure bila malipo. Lakini sasa wasanii wetu wamekuwa na wanaingia mikataba bila kushirikisha baraza, lakini endapo likitokea jambo kwamba sasa mkataba umeenda vibaya, ndo sasa wanakuja baraza kwa ajili ya kushtaki. Kwa hiyo sasa kesi zinakuja namna hiyo, lakini zinakuja zinasuluhishwa kwa sababu kuna kamati ambayo inashughulikia hayo mambo.